Inakuwaje watu wangu wa nguvu, watu wangu wa Ali TV? Kumbuka jamani kwamba kiongozi wangu ni masaa tu yamebakia, ni masaa tu, ni masaa tu hapa Bunge la Mwananchi. Siku ya Ijumaa ama siku ya Jumamosi, siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa kitachimbika, kitarambika.
Siku ya Ijumaa. Yes.
Maanake jamani, siku hiyo ni siku ambayo mbivu na mbichi itajulikana nani atakuwa rais. Nikimzungumzia Bunge la Mwananchi president. Tuko na deputy president. Deputy president, karibu sana.
Yes.
Labda tueleze tu kwa majina yako tu kwa ufupi tu, mwananchi apate kukufahamu, na pia mueleze tu wewe ni deputy wa nani hapa Bunge la Mwananchi. Karibu.
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Nashukuru pia kwa muda huu. Masaa kweli ni machache, masaa yani yanadidimia tukisema kwa kimombo. Sasa ninaomba kusema kitu moja. Yaani sisi kama hapa Bunge la Wananchi, mimi Shiza Nameza natoka pande ya Taita. Mimi ni naibu mwenyekiti wa Elias Watere Mwangi, president wa Bunge la Wananchi. Mimi ninataka kusema tunasimama imara kidete hadi mpaka mwisho ili tupate uwazi wa kila kitu.
Na labda Shazia ama umesema nani?
Naitwa Shiza.
Shiza.
Yes.
Tukirudi hapa Bunge la Mwananchi, maanake itakuwa ni historia mtaiandikisha.
Kabisa.
Maanake utakuwa kama mwanamke wa kwanza kuwa deputy president Bunge la Mwananchi.
Ndio kabisa. Ndio baba.
Labda wazo lako ni gani? Kiguzie tu kiduchu tu.
Mimi vile nafikiria juu ya deputy, kwanza nikiangalia ile maneno ya gender balance, nikiangalia pale kama hapa Bunge la Wananchi, mostly unaangalia unaona wanaume ni wote wanaenda wanakabiliana, mwanaume president, mwanaume deputy.
Mwanaume deputy, our balance gender.
Yes. Na sasa sisi pale sisi tumebalance na gender, tumeenda kama sasa huyu president wangu anaitwa Elias Mwangi, yeye ndio president wangu, mimi ndio deputy wake.
Na labda Madam Deputy President, kwa ufupi tu tueleze labda agenda yenu ni gani, agenda yenu.
Yes.
Manake tumebakisha siku moja tu ama siku mbili tu uchaguzi ufanyike.
Yeah.
Labda agenda yenu tu kama deputy president kwa Bunge la Mwananchi, wachukulie vipi kuhusu swala hili?
Tunachukulia swala hili kama kwa uzito kweli, kwa sababu kama Bunge la Wananchi ni mahali watu wanatoa uwazi wao wa zile community wanatoka. Kama kila mtu anatoka kwa kila variety of communities. So mimi kama naibu wa rais wa Elias Mwangi, sisi tumesimama kidete kusaidia vijana. Vijana wamekuwa wakitumika vibaya hapa kwa bunge. Sasa tunataka tubadilishe maisha yao. Tunataka tuangalie pia pale kama maneno ya gender, wanawake waweze kupata uwazi na waweze kuweza kupata pia uwajibikaji in terms of leadership kwa hapa kwa Bunge la Wananchi. Na pia tukiangalia mambo na drugs, vijana pia wamekuwa wakipotea kwa drugs. Sasa sisi pale sisi pia tunaangalia mambo na drugs. Hapa kwa hii Bunge la Wananchi tunataka tutoe hiyo maneno pia ya hizi dawa za kulevya. Vijana waache kupotoshwa, kwa sababu vijana wengi wamepotea kwa sababu ya dawa za kulevya. Sasa mimi naibu wa rais wa Elias Mwangi, nina uhakika tukiweza kupata hii nafasi tutaweza badilisha hii Bunge la Wananchi ikuwe mahali pazuri, pahali watu wanaweza kuja na waketi na wakae, tukae pamoja.
Na labda pia Madam Deputy, kuna wengi wanasema ya kwamba uchaguzi tayari ushajulikana ama washafanya mambo yao. Labda wanasema pia kwamba hamjajipanga kivyenyu, lakini wao washajipanga kivyao. Labda maoni yako ukiguzia tu swala hilo, maana wanasema ya kwamba kuna wale ambao tayari wameshapanga nani president, nani deputy, nani speaker. Maanake uvumi wanasema jamani, Waswahili husema kwamba kisemwacho kipo, kama kipo chaja.
Kiaja, ndio.
Guzia tu swala hilo kidogo tu kuhusu ambao wanasema ya kwamba kuna wale ambao tayari washaiba tayari, niseme tu hivyo, washaiba. Utasema hivi, mshajipanga ama mjajipanga kinyinyi?
Kwa sababu sisi kikwetu sisi tayari tumejipanga, kwa sababu sisi tunajiamini na tuna hakika tuna numbers. Kwa sababu tukiangalia hizi zote ni porojo, kwa sababu pale unajua hapa kwa bunge kila mtu ako na Maono yake. Unaona? Sasa pale sisi tumejitoa na sisi tunajua tuko na president, na president wetu ni Elias Mwangi, na pia deputy wake ni mimi Shiza Nameza, na hao wengine pia tuta coordinate nao wale watakuwa wamechukua wadhifa zingine.
Na labda pia tukizamia masuala mengine, tuache bunge kidogo, tuache bunge la mwananchi kidogo. Tuingilie mambo ya taifa sasa kidogo. Kuna the former president Rigathi Gachagua. Alitoka ugaibuni akakuja juzi akaenda kufanya press kidogo. Labda kama ulisikia ile interview, labda maoni yako ni gani kama pia incoming deputy bunge la mwananchi? Taguzia vipi kuhusu bwana Rigathi Gachagua?
Mimi Rigathi Gachagua ni mtu tunamheshimu, ni mtu tunamchukulia kwa heshima kwa sababu tayari alikuwa pale kama deputy. Na mimi kama deputy president pia ninataka kumpatia yani ni kama mwelezo kuwa zile porojo anaendelea kueneza kila mahali si nzuri na zinafanya Kenya yetu na nchi yetu inakuwa chafu, kwa sababu vijana pale wanatumwa wafanye goonism, wagonge magari, ili pale nyuma tena anakuja anasema ni serikali. Sasa hapo tunakataa na tunasema kabisa hiyo si vizuri, na tunakataa hizo zote ni porojo.
Labda pia tukimalizia swala la mwisho, kuna mchuano wa CHAN unaendelea nchini Kenya. Pia labda kwa kibahati mbaya pia Kenya waliondolewa, lakini mechi bado zinaendelea na fainali imeratibiwa kuchezwa pale Kasarani siku ya Jumamosi. Labda maoni yako tu kwa Wakenya ambao wamelalamika sana kuhusu CHAN, wengine wakaapili, apili kusikika, mechi ikaendelea. Hawa Kenya, we kama Madam Deputy, hawa Kenya unaweza waambia vipi kuhusu mchezo wa CHAN? Maana kunasema pia kwamba mpira udunda.
Ni kweli, ni kweli kabisa. La msingi ni tumeona vijana wetu wamejikakamua kwa bidii sana. Harambee Stars hawakuwa vile, na saizi tumeona yani yale wamefanya makuu sana. Mi naona pale kulikuwa na uwizi, yani hata sioni chochote pale, ni uwizi ulitendeka. Na mimi kama deputy president wa Bunge la Wananchi ninaomba hawa watu wa CHAN, wale watu wanaibikia CHAN wajaribu kuangalia mahali shida ilitokea, kwa sababu sisi tunaona kabisa wazi waliiba.
Maanake Wakenya wengi bado wanalalamika kuhusu ile mechi ya Madagascar na Harambee Stars ya kwamba game hiyo inafaa kurudiwa.
Ndio, ndio, ndio.
Na labda kama Madam Deputy in future, vijana kama hawa walinyang'anywa wazi, utawapa wosia gani? Maanake mechi ilishakamilika na Kenya wakabanduliwa.
Sasa hiyo mi naona ni kama ubaguzi, kwa sababu ukiangalia wale ni vijana kuanzia mwanzo walifanya kabisa, walifanya yani hisani kabisa, wakajaribu. Na tunaangalia kabisa tunaona hawa CHAN yani the CHAN Federation, yes, the CHAN Federation wangeweza kupatia Harambee Stars another chance waweze kujionyesha, kwa sababu pale mimi nilikuwa naona kabisa wameiba.
Wasimamizi.
Yeah.
Na labda pia guzia kidogo kumuhusu, tumzungumzie kidogo Hussein Mohamed ambaye asimamia mambo ya mpira ama FKF in general, ambaye pia Wakenya wengi walitarajia sana aside na Wakenya, but kidogo hivi akaside na wakubwa wa CHAN ama referee, akasema ya kwamba referee aliamua na ikakuwa ni hivyo. Je, kuna Wakenya ambao wanasema Hussein hafai, Hussein anafaa kuondolewa, Hussein anafaa kutetea nchi yake, bali Hussein alijiondoa akasema referee alimaliza mchezo. Labda Madam President, Madam Deputy President, si ndio?
Ndio.
Tueleze tu labda Hussein alifanya haki, angefaa kutetea Wakenya ama angefaa kuongea na CHAN hiyo mechi irudiwe?
Mimi ninaona angefaa kutetea Wakenya kwa sababu Kenya ndio damu yake, Kenya ndio mahali anatoka. Kama sasa haizi simama na Wakenya, hapo nao sisi tunasema ametubwaga. Unaona? Sasa mi naomba kama inawezekana huyo Hussein anafaa kuondolewa.
Na hii mechi ya Morocco na Madagascar Saturday, maana kidogo nikurudishe nyuma kidogo, kulikuwa na mechi ya Morocco na Madagascar, Morocco na Senegal pale Tanzania, uwanja ulikuwa mtupu.
Mashabiki wa Tanzania hawakuenda kwa kiwanja kutazama mechi ile. Je, hawa Tanzania ama na nchi zingine ambazo zilishiriki katika CHAN utawaambia nini kuhusu Kenya? Maanake Kenya wanapenda football. Je, Saturday tutarajie nini kuhusu mechi hii ya finali pale Kasarani? Je, pia Wakenya pia watazuia kwenda kuona hiyo game ama watatokea kwenda kuona hiyo game? Maoni yako ni gani ukilinganisha mashabiki wa Kenya kidogo tu?
Wakenya mimi najua watatoka kemkem, watajaa kule kwa uwanja na vile vile wamekuwa wakisupport Wakenya wetu, watajitokeza na wataweza. Sisi tunajua Tanzania tutaipiga. Tunatarajia magoli 2-0. Hiyo ndo tunategemea kwa Kenya.
Ni
Ndio.
kidogo tu, kidogo tu.
Samahani kidogo. Swali moja kutoka kwa Visign Media. Tukirejelea masuala ya bunge, nimeona umezungumzia mambo na usawa wa kijinsia.
Ndio.
Je, wewe ukichaguliwa kama naibu wa rais, ni mikakati gani ama masuala yepi utashughulikia katika kusaidia wanawake hapa nchini Kenya?
Mimi kama mimi mwanamke, na nimekuwa mwanamke pia wa kupigania hisia za Wakenya na hisia za wanawake. Nimesema nikipatiwa hiyo nafasi kama deputy president wa Bunge la Wananchi, mimi nitapigania nyadhifa nyingi za wanawake kusikika, kwa sababu wanawake wamekuwa wakinyemelewa sana, wamekuwa wakiwekwa kando, wakikuwa sideline. Mimi nitawatetea na nita make sure mahali pale wanafaa kufika watafika. Yeah.
Labda tukimalizia tu Madam Deputy President, tupe tu maoni yako tu ama taswira kidogo, tuchore taswira tu kuhusu siku ya Jumamosi ama Jumamosi.
Jumamosi.
Tuchore taswira tu kuhusu Jumamosi kwa kifupi tu, ukiangalia kamera yako pale.
Kama Shiza, Deputy President wa Elias Mwangi, President wa Bunge la Wananchi, sisi tunajua kabisa hii Bunge la Wananchi tutakuwa na president wetu, na huyu president tumemwaminia, tumemdhamini na tunajua atashinda. Tunaona kabisa, yani mieleka na kila kitu, tumeweka kila kitu mbele. Sisi tunaona yeye atachukua president wa Bunge la Wananchi, na yeye pia ndo atapigania pia nyadhifa nyingi za vijana, wanawake na wale pia wale watoto mayatima wale wanakuwa huku kwa Bunge la Wananchi. Tuweze kukua na muonoko mpya, tukue na muonoko mpya, a fresh start, a fresh leadership ya kwenda kuona mbali. Na mimi pia naweza ongeze, nadokezea kidogo, mimi nasimama kama ninaomba kura zenyu pia, ninasimama kama 2027 Women Representative wa Nairobi County. Ninaomba pia mnisaidie tuweze kushinda, tuweze kuweza, na tukiweza haya yote hatutaweza, na hii Bunge la Wananchi itatuweza kutupeleka mbele. Nashukuru sana.
Asante sana.